Yes, bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Nia Sports again inakuletea habari zote za kimichezo zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya plus 255 nikimaanisha Tanzania. Sasa kwa habari iliyotujia sasa hivi punde majira ya mchana huu hapa ni kuhusiana na taarifa ya GSM kuwa mdhamini wa pili wa ligi ya Bongo, yani nikimaanisha ligi ya NBC. GSM atakuwa ni mdhamini wa pili wa ligi hiyo baada ya NBC. Taarifa hiyo imekuja baada ya kutangazwa na Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usajili wa timu ya Yanga. Ametoa taarifa hiyo leo kwenye press na amesema GSM wametoa kiasi cha shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania kuweza kuwekeza katika ligi hiyo ya Bongo ili mradi kupush mpira wa Kitanzania uweze kufika mbali, na kusema kwamba mpira ni mawekezo na wao wamewekeza ili mradi kusaidia timu ambazo zinakosa kama kipato kwenye kushiriki michezo mbalimbali ya ligi kuu na ya nje. Hivyo katika mchango wao waliotoa wa bilioni 2.1 kutasaidia kuwa push na kuwapeleka sehemu moja kuwatoa sehemu nyingine, au sio bwana? Sasa kwenye upande wa matani ya Simba na Yanga, zinapokutana timu hizi mbili au mafahari hawa, utani haukosekani siku zote. Sasa kupitia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameposti katika mtandao wake wa kijamii na kuweka picha mbili za chapa ya GSM, moja ikiwa na rangi nyeusi na nyekundu na nyingine ikiwa na rangi ya njano, na kuandika kwamba hiari ni yako uvae chapa hii katika bega la kushoto ama la kulia, ila ni lazima uwe nayo. So katika hiyo hapo, kwa mantiki hiyo utaona kwamba kwa vile GSM ameingia mkataba wa kudhamini ligi kwa miaka miwili kwa shilingi bilioni 2.1, kila timu inayoshiriki katika ligi ya Tanzania itapaswa kuvaa nembo ya GSM katika bega la kushoto ama la kulia. Kwa hiyo Simba lazima watavaa GSM, Azam watavaa GSM na Mungu watavaa GSM. So story ndio ipo kama hivyo. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni Nia Sports ambayo inakusogezea vitu vyote vilivyo make headline ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye, see you next time.